A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Na mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine ya Ulimwengu wa Kiislamu hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Kama kawaida, ninayekualika ni mimi Isa Mkalinga na Geoffrey au maarufu Kim, yeye ndiye leo yuko nyuma ya kamera. Na hapa studioni tumemwalika Sheikh Mubarak Hamza Bicham. Huyu ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu hapa nchini, akifanya shughuli zake kwa lengo la kuhabarisha umma na kutoa elimu hii, akiamini kufanya hivyo kutamjazia fuko la thawabu. Sheikh Mubarak, karibu sana. Karibu sana.
Asante habibi, barakallahu fik.
Allah ametuwafikisha leo tena kukutana kwenye kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu.
Bila shaka, alhamdulillah,
Tumo kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na tuko kwenye kumi la pili.
alhamdulillah,
Kumi la pili tayari tushamaliza kumi la kwanza. Tuko kwenye kumi la pili, tutakwenda na kumi la mwisho katika kutamatisha Qur'an. Leo tuzungumzie fadhila kwenye makumi haya. Leo tuzungumze fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mimi nikianza na swali kwako. Na swali hili limetokea hivi karibuni kwenye pitapita huko tunakoishi mitaani, nimekuta kuna ugomvi kabisa, watu wameshikana.
mashaallah, naam, subhanallah.
Nikauliza
Shida nini?
shida tu, alafu wote walikuwa wamefunga. Shida nasikia kuna mmoja akamwambia, bwana, mdomo wako unanuka, upigi mswaki. Shekhe, hivi ni kweli kwamba harufu ya mfungaji ya mwezi huu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile harufu ya mfungaji ina faida kwa mfungaji au bado ni katika uchafu kunuka mdomo?
Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin alladhi qahara al-kufra bil azmi was sabr, amma ba'd. Sheikh Mkalinga,
Naam,
umeniuliza swali kuhusu harufu mbaya ya mdomo wa mfungaji.
kwa mfungaji. Tayib.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la khalufu fami saimi atyabu inda Allah min rihil miski.
Sallam. Naam. Allah, Allah, Allah.
Harufu mbaya ya mdomo wa mtu aliofunga kutwa nzima ni atyabu. Atyabu ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Atyabu inda Allah ni nzuri, inanukia vizuri harufu hiyo ya mdomo huo mbele ya Mwenyezi Mungu anavyochukulia, min rihil miski, kuliko harufu nzuri ya mafuta ya miski.
Naam. Yani
Mafuta ya miski ni aina ya perfume, mafuta uzuri ambayo alikuwa uturi miaka hiyo. Miski ndio the best katika nani, manukato, naam.
Katika manukato.
Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo haishi hapo tu, ina maana kwamba nikutolee mfano Sheikh Mkalinga, umekuta watu wanagombana hao kwa sababu ya kutojua kwamba mtu akifunga akishinda na njaa kutwa nzima, hizo ndo side effect zinazopatikana mtu akiwa hajala kutwa nzima au masaa mengi. Umekuwa ni kawaida kila siku asubuhi tukiamka watu wote dunia nzima tunapiga mswaki asubuhi, kwa sababu kila mmoja mdomo wake umetaghayyar, umeharibika. Usiku alivyokuwa amelala tangu muda ule, amekaa bila kula, amelala usingizi. Kwa hiyo akiamka asubuhi hata harufu ya mdomo wake pia inakuwa sio nzuri, imetaghayyar, mpaka wewe mwenyewe unajisikia shida mdomo wako. Sasa mfungaji anapokaa muda kipindi kirefu bila kula mpaka jioni, basi hiyo ni kawaida, kwa sababu system uko ndani. Nafikiri Sheikh alotoka hapa kwa kipindi mambo ya maumbile ya mwanadamu anafahamu, kwa sababu chakula tumbo halina kitu, kwa hiyo inapumua, kuna harufu fulani ambayo inatoka ndani ya
Kama ile harufu ya mfungaji Mungu anaipenda sana.
yeah. Ndio.
Chuma kinaweza ikaamua usiku amelala, ameamka asubuhi akasema bwana, mimi nataka nitengeneze harufu impendezeshe Mungu, akupiga mswaki anaitafuta harufu.
Sasa hiyo haipo, ila tungeanzia huku. Allah anapozungumzia harufu mbaya Ya mdomo wa mfungaji.
Maana yake asubuhi mfungaji asubuhi fanya usafi wote.
Maana yake ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala hapo anakuwa ni mfano tu, kwa sababu sisi waswaliji alfajiri tunaswali bila kunawa mdomo.
Lazima tunawa mdomo.
Kwa sisi tunasukutua lazima.
Utapiga mswaki, utasukutua.
Almadmada istinshaq hatufanye ile kupaliliza maji puani, ushauri kufanya hivyo wakati umefunga, kuingiza maji puani ukatoa, umeona, wakati wa kutawadha, unaona. Lakini sisi tumekuwa tukifanya usafi kila baada ya sala, tunanawa mdomo. Sasa Mtume ametoa hadithi hii kwamba Mwenyezi Mungu anapenda harufu mbaya ya mfungaji. Hana maana harufu mbaya tu hivyo, hapana. Anatolea mfano katika mambo hata ya kidunia. Harufu kikwapa cha mtu wa feri, labda mkutolee mfano tu, mtu yule wa feri umepanda naye daladala, ukasikia bwana huyu nguo zake zinanuka samaki samaki. Shekhe Kidume, atyabu inda Allah, harufu ile ya mtu wa feri aliochoka kutwa nzima ni atyabu inda Allah min rihil miski. Kwa kuwa kufanya kazi ni ibada, huyu mvuvi au muuza samaki anatoka kutafuta kipato chake cha halali, au mkulima shambani, wewe mkute na maskini ya Mungu, mkulima analima kwa shida, analima pengine mpunga kwenye mimaji mitope na nini.
Au mkulima shambani kwa.
Sasa hali ile na kikwapa kile anavyosweti yule mkulima au fundi gereji, atyabu inda Allah, harufu yake inanukia vizuri mbele ya Mungu, min rihil miski.
Kwa sababu tu anatafuta riziki ya halali.
Anatafuta riziki ya halali yeye, Mungu ana maana hiyo. Matokeo ya kazi unayoifanya kuna side effect zake zipo. Kwa mfano, unapokuwa umeshinda na saum, unafunga kwa ajili ya nini?
Pate radhi za Allah,
Ufate radhi za Allah, ni ibada saum. Kwa hiyo kama ibada ni saum, Allah subhanahu wa ta'ala yale matokeo ya ibada yako ile Allah anayachukulia vizuri, bimaana kwamba kama ulikuwa umefunga, harufu mbaya mdomoni kwako ikatoka, anasema atyabu inda Allah, mbele ya Mungu, Mungu yuko radhi kabisa.
ibada hiyo.
Umeweza kupata harufu mbaya hiyo kisa tu umeshinda na njaa. Kwa ajili ya nini?
Kuja kufunga.
Kwa ajili ya radhi za Allah tu, kwa ajili ya Mungu tu, umeshinda hivyo hivyo mpaka mdomo unatoa harufu. Kwa hiyo kuna mafunzo hapa. Mtu yeyote ambaye ananukia perfume mwili wake, amekaa tu, aidha amepata hela zake kwa njia ambazo ni haram, basi ile perfume yake ni kinyume chake, inanukia vibaya mbele ya Mwenyezi Mungu
No.
kuliko vile anavyofikiria. Na ukiwa unafanya kazi zako za halal, ukatoa jasho, ukawa na mwili unatoa jasho linanuka, linatoa harufu, umeona, ni atyabu inda Allah. Yani wewe ni bora hivyo unavyokuwa, harufu yako mbaya ni bora kuliko. Nitakutolea mfano Sheikh Mkalinga, una binti yako au hata mtu mwingine ana binti yake anaotaka kuozesha. Sasa wanakuja wachumba wawili. Kuna mchumba mmoja yeye yuko kwenye migodi kule Mererani, wana Apollo. Mimi nimeishi Arusha kule na wafahamu vizuri wana Apollo wanavyokuaga. Katoka shimoni na ulanga wake ule.
Ulanga ndo kitu gani?
Ulanga ni ule uchafu anaupata wa madini, vumbi la madini lile. Alafu mara nyingine unametameta, saa nyingine unakuta mtu kwenye mwili unametameta. Yule bwana unaona mboni za macho tu, yani jinsi alivyokuwa. Anakuwa kama zombi vile. Jinsi linabadilika rangi, huwezi kujua ni la rangi gani. Sasa wanakujaga hivyo hivyo Arusha mjini. Miaka ya nyuma walikuwa wanakuja Arusha mjini na mapikipiki yao yale. Sheikh, watu wanaona watu wa maana kabisa. Mwanamke anaweza kutoka huko ataka mkumbatia
Haoni shida ile hali.
na ulanga wake, sababu huyu pesa hizo shekhe, ni hela hizo, ni mali inayotembea.
Allah Akbar.
Unafamasiana mwanamume yule katoka kule chaka, wao wanaita chaka wenyewe, wana Apollo kule ni chaka. Kwa hiyo yule mtu ana hela, anajiwe kaleta kuuza hapa mjini. Kwa hiyo pamoja na kunuka kwake, ananuka kikwapa huyo kijana huyo. Kakaa hajaoga muda mrefu, yuko chini huko. Huko chini ni minazi karibu mingapi sijui, huko chini kazamia. Alafu katoka na jiwe. Hivyo hivyo alivyotoka haogi. Anakuja hivyo nani ya Arusha mjini. Lakini wanaomkaribia marafiki zake na jamaa zake wanamkumbatia.
Kwa ule mzigo alioubeba.
Harufu mbaya aliyokuwa nayo inakuwa miski kwao. Kisa ana nini?
Ana mzigo.
Ana mzigo. Ndo maana ya Mungu kwa mtu aliofunga kutwa nzima.
Amebeba kitu cha thamani kwenye mwili wake.
Cha thamani.
Tayib.
Sasa huyu kijana huyu wa Mererani ndo natoa mfano tu ili mtazamaji aweze kuelewa kwamba kwa nini harufu ya mfungaji inakuwa inapendeza kwa Mungu. Dili shekhe, msimu huyu bwana wa Mererani anakuja kwenye nyumba yako, anamtaka binti yako, tena anakuja hivyo hivyo shekhe na ulanga wake, na mwingine anakuja amepiga kanzu swafi kama mimi hivi. Shekhe wangu, kuna hatari ya kusema mchumba ni yule
Anakuja na mzigo yule.
yule alikuja na mzigo, alafu anaonekana yuko Mererani. Sababu nani wazazi wengi sio wanauliza kwani unashughulika wapi? Sasa yule huna haja kumuuliza swali hilo.
Unamwona tu vile alivyo, unajua.
Wewe ukimcheki tu jamaa, katoka nani huyo? Katoka wanapaita nani kule Chaka. Mererani hapo Sheikh. Enzi hizo sijajua kwa sasa hivi pakoje, lakini wakati ule walikuwa na vijana wanatoka na mawe ya thamani kubwa. Alafu wanakuja hapo wanaonekana wana pesa na nini, wananunua vitu vya thamani ovyo ovyo hivyo. Kwa hiyo jamii imekuwa ikiwathamini hao watu. Hawaogi. Anaweza kukaa na ulanga hata siku tatu siku nne, yuko Arusha pale, anachukua pikipiki lake na mwanamke anambeba, aenda mpaka Sakina, anarudi mjini, anaenda mpaka Sakina. Waliokuwepo miaka 2000 na mwaka 97 98 ndo tabia hiyo Arusha ilikuwepo. Kijana anachukua pikipiki, kwa watu wa Arusha nafikiri watasema ni kweli, basi na ulanga wake haogi na jasho lake hivyo hivyo, lakini shekhe kapakia mwanamke nyuma huko kamshikilia, wanakwenda Sakina wanarudi, wanaenda Sakina, wanaenda Ngulelo wanarudi na pikipiki tu kutwa nzima ndo kuzurura tu
Allah. Na hela zake.
na hela zake. Kilichomfanya awe na thamani huyu, ionekana huyu mwenzake ambaye yuko naye kwenye chombo pale hasikii hata kikwapa, hanuki huyo, ni miski hiyo harufu.
Mzigo.
Ndio maana Mtume anasema la khalufu fami saimi, harufu ya mdomo wa mtu aloshinda kutwa nzima ajala kafunga, atyabu inda Allah. Atyabu bimaana inapendeza zaidi min rihi miski, kuliko harufu nzuri ya miski
Kwa hiyo
kwa mtu ambaye hajafunga.
kwa kumalizia eneo hili, wala isimpe tabu mtu ile harufu akaona ana kitu cha thamani sana.
Akaona kwamba sijui hivi, ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida.
Tuendelee Sheikh.
Lakini pia usafi kama ulivyozungumzia Waislamu, hujaambiwa usijisafishe asubuhi ushinde na harufu mbaya. Hapana, hiyo harufu mbaya ikija ni sawa, ni kawaida, kwa sababu hiyo mara nyingi haitoki mdomoni hapa. Hiyo wanakwambia wataalamu wa mambo na wanafahamu, nafikiri kina Sheikh Dr.
Ndio.
nani, Professor Janabi, wanafahamu kwamba ile inatoka ndani, haitoki hapa, kwamba wewe umeshinda kutwa nzima umefunga basi mdomo ndio unatoa harufu mbaya.
Janabi.
Sio kweli. Ile ni ukipumua tu hivi mtu aliofunga kutwa nzima, shekhe, huku ndani panakuwa pako sawa kutwa nzima. Ni mtu yoyote, ni maumbile tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tulivyoumbwa sisi binadamu. Sisi binadamu mabwana, ndio maana unaona haraka sana roho ikikutoka ni kama friji halina likiwa umeme umekatika shekhe.
Sahihi kabisa.
Kama kuna samaki mle shekhe, maji utaharibu kila kitu mle ndani ya friji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ice ile inakuwa inayeyuka mle ndani, basi vitu vinaharibika. Kwa hiyo mwanadamu naye alivyo, roho yake mara nyingi huwa ina control baadhi ya vitu humo ndani ya mwili wake. Kwa hiyo roho ikitoka tu tunakukimbizia kwenye jokovu.
Hamna kitu.
Nafikiri wewe mwenyewe unafahamu habibi. Tunaenda kumuhifadhi ili awe katika hali ambayo ni ya kawaida. Lakini mwanadamu alivyo, kana njaa tu kutwa nzima mpaka jioni, lazima harufu mbaya itoke.
Sawa sawa.
Na hiyo haitoki mdomoni mabwana, kama ulivyokuta watu wanabishana na wao wanagombana, ile inatoka ndani tumboni. Ni hewa ambayo ukipumua hivi, kwa sababu kutwa nzima ujala, shekhe, inajulikana. Hata siku za kawaida shekhe, akikujia mtu uwe mjanja kumgundua, ukisikia hiyo hewa tu, jamaa hajala kitu.
Sana sana.
Allah anasema tahsabuhumul jahiluna aghniya, wajinga huwahesabu waumini kwamba mambo yao supa, wana hela, wako na hali nzuri. Mina taafuf, kutokana na tabia yao ya kujizuia. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawalilii shida kwa watu ovyo. Lakini umeambiwa uwe mjanja. Uwe mjanja vipi? Sikiza hata hiyo hewa yake tu ya mdomoni. Anaongea na wewe Sheikh Mkalinga, bwana Sheikh Mkalinga za siku bwana, kwema bwana. Hajanywa chai huyo.
Lazima ugundue. Allah akasema tahsabuhumul jahiluna aghnia, wajinga ndo wanashinda kuwagundua hao majamaa wakaona kwamba mambo safi. Lazima uwe na njia nyingi za kumgundua mtu ambaye hajala, mtu mwenye shida, utamjua tu huyu jamaa.
Mm.
Ndio maana Allah kaileta siri kubwa ndani ya Ramadhani, watu tunuke midomo pia, tupate kujua Ramadhani ikiisha nikimsikia mtu tu hali harufu hii, ajala jamaa, ajala huyu, hebu nenda kale.
Mm. Mm. Huyo ajala huyo. Mm. Mm.
Lakini lingine natufundisha kwamba tusichukie kufanya mema. Yani katika kufanya mema kuna side effect zake.
Mm.
Unapokuwa unalima jasho linakutoka. Kilimo ni ibada.
Mm.
Kwa hiyo yule mkulima asijali ile harufu yake mbaya, siku ya kuvuna atachekelea.
Mm.
Shekhe, sijui unanielewa?
Vizuri sana, vizuri sana.
Mchumia jua nasema
Tumia juani, ulia kivulini.
naam. Mchumia juani hulia kivulini, ndo maana yake.
Ulia kivulini.
Huyu mtu ambaye unaona mdomo unanuka leo, kutwa nzima maskini ya Mungu midomo imemkauka. Ni dunia farhatan. Duniani kuna furaha mbili tunaambiwa.
Mm.
Furaha ya kwanza, farhatu inda alfitri, furaha wakati wa kufutari, wakati wa kufungulia. Wewe unamuona mtu anapokimbilia uji, chukua maji, yani ana furaha.
Mm.
Lakini pia mwingine siku ya Idi, shekhe, unaonaje furaha hiyo? Farhatu inda alfitri, furaha kwenye kufungulia.
Ah, kabisa.
Wa farhatu inda liqa'i rabbi, na furaha nyingine utaipata wakati wa kukutana na malipo. Ukutana na Mungu tu utaona mwenyewe. Hii harufu mbaya yote ulikuwa nayo mwezi mzima shekhe, ndio hiyo tulikuwa tunazungumza kama mtu wa Mererani. Utachekelea shekhe.
Mm.
Tunaambiwa Shekhe Mkalinga, kwa wafungaji wana hivi au walioshinda kutwa nzima wana harufu mbaya mdomoni, ambao wamekuta jamaa zako wanapigana kwa sababu hiyo.
Mm. Mm.
Subhanallah. Tunaambiwa Mtume amehadithia hivi, inna fi jannati baban yuqalu lahu Rayyan, janna kuna mlango inasemekana unaitwa Rayyan,
Mm.
yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, mlango huu umeandaliwa kwa ajili ya wafungaji peke yao siku ya Kiyama.
Mm.
Yuqalu lahum aina as-saimun, watasemwa, wataambiwa, wataitwa aina as-saimun, jamani walofunga kwa wapi waje hapa waingie.
Mm.
Falamma dakhalu bihi ughliqa, wakishaingia humo ndani ya mlango wa pepo ambayo inaitwa Rayyan, mlango utafungwa. Lam yadkhul ahadun ghayruhum illa as-saimun, hatoingia yeyote humo ndani isipokuwa wafungaji tu, au waliokuwa wakinuka mdomo kutwa nzima hao.
Mm.
Hivi unaona walivyoandaliwa vitu hivi Shekhe, wameandaliwa makubwa.
Kabisa. Kabisa, maandalizi kabisa.
Mimi napenda kutoa mfano rafiki yangu daktari kipenzi cha Wazanzibari na Watanzania Dr. Mwinyi huwa anasema mzee, yajayo yanafurahisha.
Mm. Mzee wa kesho yajayo yafurahisha.
Ndugu yangu mfungaji wa Ramadhani, wewe hata mwenzako akwambia unanuka mdomo, yajayo yanafurahisha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa kama tulivyosema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuandalia makubwa.
Mm.
Mojawapo sasa hivi janna inatengenezwa,
Mm.
anaifanyia finish, yani anajaribu kubadilisha badilisha baadhi ya vitu mle ndani kwa ajili ya kukuwekea wewe ambao umeshinda kutwa nzima kwa ajili yake, ukashinda na njaa na ukajizuia na vitu vingi, akiwemo mkeo kwa waliooa.
Mm. Mm.
Subhanallah, mke Shekhe Mkalinga huwezi kumsogelea ndani ya Ramadhani mchana.
Kabisa.
Umefunga shekhe, umetoa mahari kwao, lakini Allah anakuambia mchana no. Hii yote inathibitisha kwamba hii ni ibada kubwa, na ndio maana akasema asiyamu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, mimi Mungu ndo nailipa. Pamoja kwamba amali zingine Mkalinga huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mlipaji, lakini hii saumu ni saumu, ni ibada nzito sana, ni ibada mahsus kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatari sana.
Mm. Amesema yani amesema kana kwamba kuna zingine yashughuliki nazo yeye. Anasema hii yangu.
Ehe. Lakini ukiangalia Sheikh Mkalinga utaona ndani ya Ramadhani, nilipopiga koti hivi Sheikh, utajua mimi nimefunga Sheikh.
Mm. Mashaallah.
Naweza kuja hapa Sheikh kumbe sijafunga Sheikh.
Mm, mm, mm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua huyu Sheikh hajafunga.
Mm.
Anaongea anatoa mawaidha hapa, hajafunga huyu.
Mm.
Lakini ukimwangalia unamwona hapana, huyu Masha Allah kafunga huyu.
Mm.
Siri hiyo anakuwa anaijua Allah mwenyewe.
Mm.
Watu wote anaangalia kwamba huyu kafunga, huyu hajafunga hivyo.
Mm.
Ndio maana anasema mimi peke yangu ndo naijua mfungaji, na mimi ndo nitakayelipa, wewe ulipwe, wewe usilipwe, wewe umeharibu saumu yako.
Mm. Mm.
Ila sisi tunaonana sawa tu msikitini, mashallah, ya tawabu tubu alaina kama kawaida.
Na.
Lakini Allah anajua huyu kafunga, huyu hajafunga. Basi ndugu zangu, mimi nafikiri kwa hapo upande wa harufu tutakuwa tumeielewa.
Twende eneo jingine kabla tujapata mapumziko.
Linalofuata ndugu yangu ni anna malaika kuwaombea watu msamaha ndani ya Ramadhani. Malaika bana, Allahu akbar, ndani ya mwezi huu malaika Allah subhanahu wa ta'ala anawapa nafasi kuja kwetu huku kutuombea msamaha, kwa sababu mpaka Allah waruhusu hawa. Mungu alivyowaumba wanasema yafaaluna ma yu'marun, ni viumbe ambao huwa wafanyi kitu bila kuambiwa na Mungu.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupenda, kwa kutuhurumia, anawatuma malaika waje kutuombea msamaha. Hebu angalia Mungu ana shida gani na sisi? Ni huruma yake, anatuhurumia.
Naam.
Nyinyi mlokosea mwaka mzima, fanyeni chini juu, mrudi kwake. Ni huruma tu ya Mungu. Anawaambia kundi la malaika, waombeeni msamaha hao watu ambao wako ndani ya saumu. Na malaika kama unavyojua ni mukramun, hawanaga makosa hawa. Hawa ni watu safi.
Kabisa.
Hata sisi hapo unaenda kuomba dua kwa shekhe au kwa mwanachuoni au kwa mcha Mungu yoyote, ukidha mashaallah huyu bwana ni mtu safi, unataka dua yake. Huyu mashaallah ni mtu sio zina, sio mtu, sio dhalim, sio nini. Ni kwamba ukimfuata kuombea dua makubuli kabisa yule. Kwa nini? Unajua kwamba yule mtu ni mtu ambaye mashaallah yuko vizuri.
Ipo safi.
Sasa na Allah malaika alivyowaumba hawanaga makosa wale. Wao yafaaluna ma yu'marun, wanafanya mambo ambayo wameamrishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo dua zao ni makubuli kabisa. Kwa hiyo wamekuwa wakitumika mwezi huu wa Ramadhani wote wakituombea dua, na utaona nafikiri hiyo itakuwa ni mada nyingine baadaye ya Lailatul Qadri, khairu min alfi shahr. Utaona malaika pia wanahusishwa na siku hii moja. Yaani hapo ndo wanatoka wote huko mbinguni, tutaiona inshallah baadaye. Lakini hapa ni kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa wanatuombea msamaha huko aliko. Wasamea watu, msameshe Mkalinga, msameshe Mbaraka, msamehe, yani watu wote wote tusamehewe na malaika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, ndiyo maana anatupa msaada kama huo. Lakini cha ajabu anamfanya malaika nani huyu shetani laini rajim, anamfungia kule, wakati akiruhusu kundi la malaika lituombee msamaha, istighfar. Sisi tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, na malaika nao wanatusaidia. Na malaika mara nyingi tumekuwa tukua nao katika maisha yetu ya kawaida.
Kabisa.
Allahu akbar. Mara nyingi tukisema amin na wao wanasema amin msikitini.
Amin.
Kwa hiyo ina maana swala zetu tunaswali nao malaika. Allahu akbar. Man wafaqa qawluhu qawla almalaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yeyote ambaye atakuwa atasema amin, qawluhu, kauli yake kawa sambamba na malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yote aliyoyafanya.
Allahu Akbar.
Hebu angalieni malaika wanavyo, ukienda nao sambamba kusema amin ikawa sambamba na malaika, Mungu anakusamehe nani yako. Na ndio maana tunaambiwa tuswali jamaa nyuma ya imamu, ili akisema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin tuseme kwa pamoja amin.
Madhambi yako. Ukisema tuna malaika umepata.
Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na ndio maana katika mwezi huu tunaambiwa man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, anayefunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake vile vile kama anavyo katika amin. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, huo ni msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, na hii yote yeye hana shida, isipokuwa anataka, hataki kumwadhibu mtu, ila atakayekataa.
Sawa sawa sawa. Mtazamaji, tunaangalia fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani na hapa tunaye Sheikh Mubarak Hamza Bicham, mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Tunaangalia fadhila zilizopo zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ameongea eneo la kwanza la kipindi chetu, tunapata mapumziko, tukirudi atakuja kumalizia eneo lilobakia ambayo ni sehemu ya mwisho. Twende tukapate mapumziko mafupi inshallah.
Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli.
Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Sababu ya kuifanya hii tunayo, na nguvu tunayo, na wote wameikubali wakasema tupo lele. We ni mwanamke unayejiamini, unatumia nishati safi? Hayo ni maswali ya msingi mawili, lakini kikubwa, unatamani kushiriki kwenye msimu wa mwanamke fundi mkali wa futari? Karibu ushiriki. Tunakuita tena, karibu ushiriki. Ni rahisi sana. Najua we ni mkali wa futari. Piga simu namba 0615396213, 0615396213. Mwisho wa kujisajili ni Jumanne tarehe 25 Machi 2025, na mashindano yatafanyika tarehe 28 mwezi huu katika viwanja vya Mabibo kuanzia saa 7 kamili mchana na kuendelea. Na good news ni kwamba futari italiwa. Karibu tushiriki msimu wa mwanamke fundi mkali wa futari kwa nishati safi. Yoyote anaruhusiwa kushiriki, na mshindi Kibunda. Mwanamke Fundi 2025 imeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Nyasosi Foundation, Lisa College, Poa Supermarket pamoja na Ambo Foundation.
Mwanamke Fundi 2025, mkali wa futari.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu. Leo maudhui ikiwa kuangalia fadhila za Ramadhani, na hapa studioni tumemwalika Sheikh Mubarak Hamza Bicham, yeye ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Nikukaribisha tena tumalizie ngwe yetu ya mwisho ya kipindi chetu hii leo, tukiangaza yale yaliyo fadhila katika mwezi wa Ramadhani. Naam Sheikh, nilikukatiza, tuendelee.
Mashaallah.
Bado tunaendelea kuziangaza hizi fadhila zinazopatikana zilizopo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Fadhila, mashaallah, miongoni mwa fadhila za Ramadhani alhabib ni kwamba kuna maradatu shayatin, niligusia kuhusu shetani kufungiwa.
Kufungiwa. Naam.
Huo nao ni msaada Sheikh Mkalinga.
Maana yake Allah anapomfunga huyu shetani, hakuna anayekutia kishawishi cha wewe kufanya dhambi, sio?
Ndio, ndio.
Mbona dhambi bado zinafanyika?
Barakallahu fik. Nijua Sheikh Mkalinga utauliza tu hivi. Ni kwamba Allahu Akbar, shetani kafungiwa, lakini bado wanaonekana watu wanazidi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bado watu wanamwasi Mungu.
Sheikh Mkalinga, tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nafsi, inna nafsa la amaratun bisu, kwamba nafsi mara nyingi huwa inaamrisha watu mabaya.
La amarati bisui.
Nafsi hizi ziko za aina nyingi watu tunazo, kazielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Kuna nafsu lawama, kuna nafsi ambazo zinafanya makosa alafu zinajilaumu. Yaani mtu anafanya kosa alafu astaghfirullah astaghfirullah. Lakini kuna nafsu la amaratun bisu, nafsi ambayo inapenda machafu tu. Yaani nafsi hii mambo ya kheri haitaki. Nafsi hii huyu mtu hata ukienda naye msikitini hivi, shekhe, kwanza naona bwana leo mimi naondoka, yani ndo wale yani hana utulivu, hapati utulivu.
Hana utulivu.
Mambo yote ya khairi khairi, yani hata kama unaangalia naye TV ukaweka mawaidha wewe, nafsi hii inasema hebu toa bwana jambo, anachukua remote anaweka kitu ambacho yeye mambo ya lahu anayotaka yeye, kwa sababu nafsi yake haipendi hayo mambo ya Allah.
Manake mtu anaweza akajipima hapa mwenyewe kwamba nini kinafuata baada ya kufanya dhambi, akimwasi Mungu nini kinafuata?
Naam. Ndio.
Je, anaonesha kujuta au hana chochote anachohisi?
Au hana chochote.
Kwa hiyo hapo mtu anaweza ukajipima hapo, ukiona Unaumia na kwa dhambi uliotenda.
Naam.
Bwana, mimi kweli nimefanya dhambi hii. Unajiona mnyonge, wewe nafsi yako
Masha Allah, ni hii nafsi lawama hasa ni nafsi ya kujilaumu laumu.
lawama ya kujilaumu laumu.
Unakosea unajilaumu, unakosea unajilaumu. Lakini kuna nafsu almutmainna imeelezwa ni nafsi iliyotulia, masha Allah.
Yenyewe hiyo haitikisiki. Haitikisiki.
Yani huyu jamaa hata kama anakosea ni bahati mbaya, anakosea kwa sababu ni binadamu, kullu binadamu khata, wanadamu wote ni wakoseaji, wa khairul khata'ina tawwabun, wabora wa kukosea ni wale wanaotubia, bi maana wakaconfess kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Huyu mara nyingi yuko hivi, anapenda sehemu iliyotulia, anapenda mambo ya kheri, anapenda vikao vya kheri, kama maskani, kama ukiona unazungumza vitu ambavyo havifai na nini, utamuona huyu pale hapapendi, yani automatically utamuona ananyanyuka anaondoka, au yani anapenda sehemu ambazo kidogo kuna vitu, sehemu za kusema sema watu, sehemu za kusengenya, za kufanya hivi. Siku hizi tuna simu zetu hizi zinatuonyesha chochote kile. Unaweza kufungua simu yako shekhe ukaonyesha jambo, yani unafanya unaperuzi tu, imani imekuja du picha ya ajabu ajabu. Sasa utamuona huyu ambaye ni ana nafsi iliyotulia pale pale, unamuona anaondoa tena haraka sana, kama vile kapigwa na shoti kaondoa.
Anapapita, anapangusa.
Lakini utamuona huyu jamaa la amaratun bisu,
Na utaona anaanza kucheka peke yake.
ana subscribe kabisa pale.
Allahu Akbar.
Sababu hii ni nafsi ambayo la amaratun bisu, ndo mambo yake hayo, amba mwanangu, hayo ndo mambo yangu mimi. Anafurahia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani ni kwamba nafsi ndo zilizobakia. Shetani hayupo. Hii ya kusema kwamba shetani bana amenipitia, amenidanganya, sina nini, shetani hayupo, kafungiwa mpaka Ramadhani iishe. Ila mabaya ambayo unaona tunayaona haya au tunayafanya ni kwamba ni nafsi zetu. Ni nafsi ndo zinasababisha hali hiyo. Utawaona watu usiku usiku, labda mtu akishafunga mchana anajua saumu ni mchana, usiku anafanya machafu. Hilo ndugu yangu, ndani ya Ramadhani ukifanya machafu namna hiyo tena kwa makusudi, ni kama vile unafanya makosa siku ya Kiyama. Shekhe wangu, ni kosa kubwa sana. Allah katupa ofa nyingi kuhakikisha tunamrudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu yeyote, hata kama una dhambi anana, zinafika anana sama, zinafika mbingu ya karibu zinagusa mbingu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema nakusamehe.
Naam.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote ila dain.
Naam. Ila
Deni shekhe,
deni,
deni shekhe ilipwe bwana.
mpaka ulipe deni.
Usifikiri mwezi wa toba unafuta deni la watu. Sheikh Mkalinga, hiyo mtazamaji lazima aijue.
Alipe deni la watu.
Siona kazi ya tawabu tubu, mimi na wewe tuna madeni shekhe, tujitahidi tulipe. Umeona? Hata kama tuna nini hivyo taratibu tulipe taratibu mpaka, lakini usitegemee kwamba Ramadhani inaweza kufuta deni lako. Ila Allah anaweza kusamehe, kusaidia ndani ya kupitia Ramadhani, insha Allah ukalipa hayo madeni.
Inshallah.
Hiyo kwa baraka za Ramadhani inawezekana, jipinde insha Allah Mungu atatusaidia.
Sharti upate mzigo ukalipe. Kwa hiyo cha kumuomba hapa Mungu akupe
Ukalipe sharti mzigo. Mako usije ukawa unafanya qiyamul layli shekhe ulali na madeni mengi. Dawa yake ni kulipa. Dawa yake ni kulipa. Hakuna ibada ya kufanya ili yafutike.
Deni lifute.
Kuna ibada ya kufanya ili ulipe. Waqdi anna ad-dain waghnina min al-faqr. Mola wetu, na tunakuomba utulipie madeni. Yaani Allah kulipia madeni anakuwezesha kulipa madeni. Ya Rabbana iqdi anna ad-dain waghnina min al-faqr. Mola wetu tulipie madeni na utuondoe katika ufukara, yani umaskini huu. Kwa hiyo ninapatikana njia za kutoa kwenye umaskini. Sio umekaa tu lakini kwamba Allah atakuona nini atakukidhia deni, hapana.
Lazima upambane, lazima upambane.
Lazima upambane, utafute na njia sahihi za kutafuta. Allah atakuwekea taufiki yake, utaweza kulipa hayo madeni. Kwa hiyo tunaona kwamba hata watu wema waliopita walikuwa wakikosea ndani ya Ramadhani.
Naam.
Kuna sahabi mmoja alienda kwa mke wake mchana wa Ramadhani. Kufika pale Sheikh Mkalinga, kama unavyojua tena mtu na mke wake. Sasa haijulikani kwamba alikuwa na muda mfupi amemuoa, sijafanya bahthi hiyo kwamba ni mpya mpya bado, labda amemuoa karibu na Ramadhani au vipi, au alisafiri akarudi, basi kwenda pale ndani huku na huku, uzalendo kamshinda bana.
Awali safiri akarudi.
Akafanya tendo la ndoa na mchana wa Ramadhani.
Chana.
Yule sahaba anamaliza tendo, Alichanganyikiwa sahaba, katoka mbio kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa.
Kufika akasema, anasema ya Rasulullah, halaktu halaktu halaktu, ewe mjumbe wa Allah, mimi nimekwisha, nimeangamia. Mtume akamuuliza, wama ahlakaka, kitu gani kimekuangamiza wewe? Akasema, ya Rasulullah, waqa'tu ala imraati fi nahari Ramadhan, mimi mwenzako nimemwingilia mke wangu mchana kabisa wa Ramadhani.
Allah.
Halaktu ya Rasulullah, nimekwisha. Kama yani kwa Kiswahili kama sisi hapa ndio Mungu wangu. Sasa watu wa sasa hivi Sheikh Mkalinga anafanya makosa, anaona kawaida tu. Hebu angalia jamaa alivyokuwa amechanganyikiwa, katoka mbio kule. Katoka mbio. Kwa sisi hapo ukitoka kwenye makosa unawezekana nafsi yako ikakwambia sasa unafuata nini msikitini sasa? Kuanzia hapo unawezekana hata ukakata mguu, uendi tena msikitini.
Usiende msikitini.
Ndugu yangu mtazamaji, ukikosea ndani ya Ramadhani kakutokea kibinadamu, usipunguze ibada zako. Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu, endelea kusimama usiku, sababu ni katika ofa. Kipindi hiki ni cha ofa. Jitahidi, jitahidi ndugu yangu. Usije na nini nafsi yako, maana shetani hayupo. Nafsi yako ikakudanganya ukasema sasa mimi tarawih siendi tena, mimi nishakosea, nishafanya dhambi hii mimi ndani ya Ramadhani, kwa hiyo basi. Hapana, wewe kama umefanya hivi imekutokea, umefanya kosa, umeteleza kama huyu sahaba alivyoteleza ndani ya Ramadhani. Hajabaki nyumbani, kakimbilia kwa Mtume ili itafutwe namna gani ya kumsaidia na balaa hili, afanyeje? Lakini kwa sisi hapa ukishakosea shekhe, na hata amali unapunguza, msikitini uendi tena, ikiwezekana siku ya pili unaweza hata usifunge. Sasa mimi nafunga nini?
Jana tumefanya dhambi kubwa kama ile.
Sasa mtu mwenyewe nimefanya madhambi. Shekhe, umefanya madhambi lakini uko ndani ya mwezi wa toba. Ndugu zangu, tujitahidi turudi misikitini, turudi misikitini, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, tusamehe. La taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa na huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni kubwa kuliko unavyofikiria. Anaitwa Ar-Rahman, bimaana anamhurumia na MT na CMT. Huu mwezi wa Ramadhani ni wakati ambao ni msimu ambao ni fursa kaitoa kwa ajili yetu kwa huruma yake. Kwa hiyo wewe una midhambi, una nini, njoo rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika huruma ya Mungu. Mungu ana huruma zaidi ya wenye huruma. Rudi, njoo, njoo msikitini. Lakini la mwisho, Sheikh Mkalinga, kwenye nukta hii naomba niwaambie watazamaji, hasa waumini wa misikitini kipindi hiki, ndugu zangu, wale wageni ambao wameingia misikitini tusiwaangalie jicho baya. Kuna tabia ya waswaliji wa siku zote, wanapoona hawa wageni wa Ramadhani ambao wamekuja kwa ajili ya Ramadhani, kuna kama unyanyapaa fulani hivi. Wewe hujaiona Sheikh Mkalinga?
Ipo sana maeneo yote.
Tena wengine wakitoka nje ya msikiti, he, Chidi umeingia msikitini leo? Yaani Chidi mwanangu, mlango umeuona kweli wa msikiti, hujapotea. Sasa maneno kama hayo Sheikh Mkalinga hayafai.
Ya kukatisha tamaa.
Hayafai ndugu yangu. Wewe unayezungumza hayo, huyu alokuja, wote mko katika huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jipinde shekhe wangu, badala ya kuangalia wenzako. Usianze kuangalia wenzio, si huyu kaja jana, si kaja juzi. Jitizame wewe, wewe umefanya nini ndugu yangu? Tangu mwaka jana umefanya mangapi wewe? Mizigo uliokuwa nayo, jiangalie shekhe. Kullu ibn Adam khata, watu wote wana makosa, hata hao wanaoswali wana makosa msikitini. Hao unawaona kila khamsa salawati bado wana makosa mengi tu, kwa sababu swala zetu tulikuwa tunaziswali, lakini ni swala ambazo wanasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Anil fahshai wal munkar.
Sala kamili ni ile ambayo inamzuia na machafu mswaliji. Wewe unayemzogoa huyu jamaa ambaye amekuja jana msikitini, unaonekana ukiswali swala tano, lakini bado tunakuona mtaani unafanya mambo ya ajabu ajabu, bado tunakuona unafanya zina, unafanya nini, mambo mengi tu, ghishi, kazini unaongeza namba. Mswaliji wewe. Sasa usimcheke huyu shekhe, una yako wewe. Usimcheke, una yako.
Naam.
Rudi kwa Allah, muombe istighfar akusamehe, una mizigo. Kwa hiyo huyu hapa unahangaika na huyu, lakini wewe hauko safi pia. Mwezi huu wa Ramadhani kaa pembeni, soma Qur'ani. Sheikh wangu, kusoma Qur'ani katika mwezi huu kuna malipo makubwa sana shekhe wangu. Kwani kwa sababu ni shahrul Qur'an. Huu ni mwezi wa Qur'an.
Naam.
Kwa hiyo deal na hayo, achana na watu. Lakini jambo lingine, watu wa misikitini tuonyeshe tabia nzuri. Tuonyeshe tabia nzuri. Kivipi?
Tusinyoshiane vidole wakati kuna wageni hao wamekuja. Mwisho wa siku wanaona kumbe watu wa msikitini bana, uko msikitini kwenyewe si kukoje. Kuna hali fulani hawatoifurahia hao wageni.
Mm.
Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya kiucha Mungu kabisa, watu waone tunashughulika na kumuomba Mungu msamaha, watu tuko serious kabisa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wao utawaona wanarudi kwa Mungu.
Naam.
Sheikh Mkalinga kuna jokes moja aliitoa haya maneno, rafiki yangu almarhum mdogo wake Sheikh Walidi Omar Al-Hadi, kwa rafiki yangu sana marhum, Allah amrehemu, alisema siku moja, unamfahamu Juha?
Omar. Amin. Mm.
Juha ni kama vile mtu anakuwa maghurumu, mtu kama punguani punguani hivi.
Mm. Naam.
Anasema siku moja aliwafuata watoto wadogo wanacheza mtaani. Nyie mko hapa mnacheza kwa mzee Mkalinga pale kuna biriani pale naisha mnamaliziwa huko.
Mm.
Watoto wakamwangalia, wakatoka mbio watoto.
Mm.
Yule maghurumu yule Juha akawa anatizama wanavyokimbia Sheikh Vumbi. Watoto wanakimbizana kwenda kwa Sheikh Mkalinga kupiga biriani.
Mm. Kuna kupiga biriani.
Yule Juha akawaangalia wale watoto wanavyotimua mbio, akasema isije kawa kweli, isije kawa kuna biriani kweli ujue.
Kuna biriani kweli?
Na yeye katoka mbio bwana, anawafuata watoto wale. Kwa hiyo kilichomfanya huyu Juha mpaka aone inawezekana biriani lipo kweli, wakati kawadanganya yeye, alivyoona userious waliokuwa nao wale, yani ile mbio walizokuwa nazo wale watoto, yani zimemfanya mpaka zimshawishi hata yeye aliwadanganya kwamba biriani ipo kweli huko.
Anakimbia naye. Naye akatoka.
Sasa Sheikh Mkalinga, kwa nini natoa mfano huu wa kisa cha Juha na ambacho Sheikh Omar almarhum alikuwa akinihadithia?
Mm. Mm.
Sisi watu wa msikitini tuonyeshe kweli huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa mavuno, ni mwezi ambao sisi kila mmoja, yani kwamba wakiona jinsi tutavyo kwenye amali, kila mmoja huyu anashughulika pale anasoma Qur'an, huyu sio anafanya adhkari, huyu sio anafanya nini, huyu ameleta tende anafuturisha wenzie, huyu analeta futari sio ya mihogo ya nini anawapa watu pale msikitini.
Naam. Mm.
Yani zile amali unazikuta pale watu wana kidogo makapigwa na 5,000 na mtu hamjui.
Naam.
Hivi huyu ambaye ni mgeni msikitini shekhe, mbona atapenda?
Sana, sana.
Hata baada ya Ramadhani shekhe utamuona huyu anasema msikitini mabwana ndo kuna maisha.
Mm.
Msikitini mashaallah watu wana huruma, msikitini watu wanakukaribisha vizuri, msikitini.
Mm.
Lakini tunaona Sheikh Mkalinga, muona jamaa,
Anakuja tu siku ya kwanza tu anajua viatu vyake.
muona balaa lingine shekhe.
Anasema sirudi tena hivi.
Alafu viatu vyenyewe una habari huyu jamaa kavinunua kwa sababu ya Ramadhani.
Mm.
Kwanza pale alipo ana viatu vipya kanunua, maskini ya Mungu, vipya pale nani kanzu nini hapo, umeona haya.
Mm. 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 Mm.
Alafu ana kanzu yake mpya mashallah na kibaragashia chake kipya. Leo anafika msikitini mnamuibia viatu.
Oh.
Sheikh atarudi huyu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujaribu kuwa sisi wenyewe tujue kwamba tuendelee na ibada zetu kama ilivyokuwa kama kawaida, lakini tuwakaribishe vizuri hawa watu wanaokuja Sheikh Mkalinga.
Tayib.
Naam. Kwa hiyo hapo tunaweza kuendelea na
Tuendelee. Tuendelee, bado nafasi tunayo.
kwa hiyo nilikuwa nazungumzia hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfukuza kumfungia shetani.
Tuendelee kuziangalia fadhila.
Hii yote katika kutusaidia, amemfungia kwa sababu ili tusije tukawa na kisingizio kwamba bwana unajua huyu nani shetani katufanya hivi.
Mm.
Hapana.
Mm.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna Allah yaghfiru li ummatihi, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe ummati Muhammad.
Mm.
Hivi Sheikh Mkalingo na habari, Allah Subhanahu wa Ta'ala huu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaupa nafasi special, special offer.
Salam. Mm. Mm.
Kuna aya Allah anasema hivi, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad mmekuwa ni umma bora,
Mm. Mm.
ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Mm.
Mmekuwa umma bora kwa sababu gani? Mnaamrishana mema na kukatazana mabaya.
Namna kadha. Naam.
Sheikh Mkalinga, hiki ndo kimetupa thamani umma huu.
Mm.
Umma zingine walikuwa haamrishani mema, kila mmoja anafanya vile anavyoona.
Naam. Mm.
Sasa hivi kuna mtihani mmoja Sheikh Mkalinga, tusipoangalia hii thamani yetu itaondoka.
Naam.
Watu wa sasa hivi hawataki kulinganiwa. Yaani umma wa sasa hivi
Hawataki kulinganiwa,
kuambiwa Allah hapendi hivi, Mungu hapendi nani, Mtume ameelekeza hivi.
watu hawataki.
Tumekuwa umma bora sisi, ummati Muhammad. Allah anasema hapa. Kwa nini? Taamuruna bil ma'rufi.
Ndio.
Sababu kubwa iliyowafanya nyinyi muwe bora katika kuliko umma zingine, mnaamrishana mema, watanhauna an munkar, na mnakatazana mabaya,
Kuamrishana mema, mabaya.
watuminuna billahi, na mnamwamini Mungu kweli. Sio kwamba mnaamrishana mema mambo ambayo hamiamini. Taamuruna an-nasa bilbirr, mnaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, wakati nyinyi wenyewe hamfanyi. Mwisho akaweka tuminuna billah, na pia nyinyi wenyewe mna imani, mnaamrisha mema lakini pia na ninyi mna imani.
Naam. Sahihi.
Sio kwamba sikiliza maneno yangu usifuate vitendo vyangu.
Usifuate vitendo vyangu. Hamna hicho kitu.
Akasema mmekuwa umma bora, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya, halafu mwisho akasema watuminuna billah, na pia mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi kweli mna imani. Kwa hiyo hii ni umma bora.
Sasa tumalizie, Kwa kumalizia katika fadhila za Ramadhani.
Naam. Ndio. Katika fadhila za Ramadhani, ndugu zangu, fadhila ziko nyingi sana za mwezi huu wa Ramadhani. Fadhila za Ramadhani ziko nyingi, lakini pia jamani, msaada mwingine Allah subhanahu wa ta'ala kafunga milango ya moto wa Jahannam. Hiyo ni fadhila pia.
Naam.
Moto wa Jahannam, Sheikh, umefungwa, hauko wazi.
Naam.
Na hii yote ni msaada, ina maana watu wote waingie janna, na mlango pia uko wazi wa janna.
Sawa kabisa.
Mlango wa janna uko wazi, mlango wa moto umefungwa. Ni msaada, sio msaada, Sheikh?
Msaada mkubwa. Basi mimi nikushukuru
Barakallahu fik.
kwa haya machache ambayo tumeyapata, yatamfanya mfungaji aone amepata kitu kizuri.
Ndio. Mashaallah, Allah tufanyie wepesi.
Mtazamaji, tulikuwa na Sheikh Mubarak Hamza Bicham, yeye ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, na leo akitupitisha kuziangalia sehemu ya fadhila zinazopatikana katika mwezi huu wa mfungo wa Ramadhani. Basi kipindi kimekwisha, Kimwa anaambia hatuna kabisa muda. Basi mimi ni Isa Mkalinga, inshallah wiki ijayo tutakuwa na kipindi tena cha Ulimwengu wa Kiislamu. Wewe wajibu wako ni kuangalia muda ukifika, Twin Channel 10 kilicho bora kabisa, utakutana na sisi watu wa Ulimwengu wa Kiislamu tukikupa haya madini. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.